Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtaris na kukaribisha katika kipindi hiki cha somo letu pendwa kabisa, somo la Kiswahili, lakini kwa darasa la saba. Lakini katika kipindi hiki tutaendelea na mada yetu ya 11 ambayo ni barua ya kirafiki. Kwa hiyo tutajifunza uandishi wa barua ya kirafiki. Hiyo ndo mada yetu ambayo tutaizungumzia katika kipindi hiki, na mada ni ya 11, lakini naendelea kusisitiza ni barua ya kirafiki. Katika mada hii utajifunza vitu vifuatavyo. Utajifunza kuandika barua ya kirafiki kwa kufuata muundo wake. Kwa kitu cha msingi ni uandishi wa barua ya kirafiki, lakini kwa kuzingatia muundo wake. Lakini kitu cha pili utajifunza matumizi ya barua hiyo au barua hizo ambazo zipi ni barua za kirafiki. Unapaswa ufikiri kitu kifuatacho hapa kama kinavyoonekana. Je, unazijua sifa za barua ya kirafiki? Kwamba kuna sifa zozote ambazo unazijua kwamba hivyo hujawahi kumwandikia hata rafiki yako wewe au mama, dada au ndugu yeyote yule, na hiyo barua ulivyoandika ilikuwa na sifa gani? Sasa hebu tuambie walau kiuchache kidogo kuhusiana na hizo sifa. Baada ya hapo sasa tunakuja moja kwa moja kwenye muundo wa barua za kirafiki. Na kabla hatujaenda kwenye muundo wa barua za kirafiki, nataka kidogo walau kiufupi kabisa nieleze nini maana ya barua za kirafiki. Tunaposema barua za kirafiki, hizi ni barua ambazo tunawaandikia ndugu, jamaa, marafiki kwa lengo la kuwasalimia, kuwapa pongezi au kuwapa taarifa fulani au kwa ajili ya kuwaomba kitu fulani. Kwa hizi barua zinaandikwa kwa ndugu, na ndio maana zinaitwa barua za kirafiki au muda mwingine tunaita barua za kindugu. Hiyo ni maana fupi kabisa kwamba hata wewe darasani unapomwandikia tu mwenzako barua, basi hiyo ni barua ya kirafiki. Baada ya kuangalia au kuzungumzia kuhusiana na swala zima la maana ya barua za kirafiki, tunaenda moja kwa moja kwenye muundo wa barua za kirafiki. Je, na tunaposema muundo hapa, nataka nitoe maelezo kidogo. Muundo maana yake hivi hii barua ya kirafiki inaundwa na nini? Kwa maana ni mshikamano au muunganiko wa vitu kadhaa ambavyo kwa pamoja sasa ndio vinakuja kutengeneza hiyo barua. Kwa hata tunapozungumzia hiyo muundo wa barua, maana yake muunganiko wa hivi vitu ndio vinakuja kutengeneza hiyo barua ya kirafiki. Muundo wa barua ya kirafiki kwanza inakuwa na anwani ya mwandishi. Tunaposema anwani ya mwandishi, hii ni anwani ya mwandishi kwa maana inamwaibu kuonyesha yule ambaye ameandika barua ni nani, na kikawaida inakaa upande wa kulia kwenye mstari wako wa pambio. Labda karatasi yako ni hii hapa. Kwa hiyo anwani ya mwandishi inakaa maeneo haya hapa hapa upande wako wa kulia juu kabisa. Kwa utaandika hiyo anwani yako hapa. Mfano labda unaweza ukatumia hata jina lako. Kwa mfano labda Fadhila Mohamedi Ismaili mkato SLP 80, sanduku la barua hiyo mkato, alafu kaandika hapa Newala nukta. Inajaribu kumbainisha yule ambaye ameandika hiyo barua. Kitu ambacho kinafuata ni tarehe. Tarehe inakaa chini kabisa ya anwani yako ya mwandishi. Kwa hiyo utaandika pale tarehe yako, labda ni tarehe 18 mwezi wa 11 2022, ukaiandika pale chini na ukaweka nukta kule mwishoni. Lakini kule utakuwa unaweka mkato. Kwa lazima uzingatie hizo alama za uandishi. Hiyo ni tarehe. Kitu ambacho kinafuata ni mwanzo wa barua. Mwanzo wa barua, barua ya kirafiki inakaa ndio ile kwamba mpendwa mama, mpendwa dada, mpendwa shangazi, babangu kipenzi, baba yangu kipenzi. Maana kitu baada ya hapo tunaandika mkato. Na hii kawaida huwa tunaandika kwenye mstari wako wa pambio hapa. Kwa mfano labda mstari wako ni hapa. Kwa hiyo utaandika hapa mpendwa baba au mama, afu kaweka alama ya mkato. Hiyo ndo mwanzo wa barua. Sehemu ambayo inafuata ni kiini cha barua. Kiini cha barua kinagawanyika na sehemu mbili, kinakuwa na aya mbili. Aya ya kwanza inajaribu kuonyesha tu salamu ile, salamu nyingi sana.
Kama ninyi hamjambo, basi hiyo ni faraja kwangu mimi sana. Kwa maana inakuwa ni salamu. Alafu aya ya pili sasa inajaribu kuonyesha kwenye kiini hapa, inajaribu kuonyesha lengo la kuandika barua hiyo ni kwa ajili ya nini. Ndio lengo au madhumuni ya kuandika barua hii ni kukusalimia tu mama, au lengo la kuandika barua hii mjomba ni kukuomba unitumie hela ya nauli inisaidie wakati wa likizo ya mwezi wa 12. Kwa hiyo ni katika kiini kinakuwa na mambo hayo mawili. Na kitu cha mwisho kabisa, kitu kingine ni mwisho wa barua. Hapa ndo pale ambapo nasema kwamba msalimie sana rafiki yangu kipenzi, mwambie nitamkuta au marafiki zangu nitawakuta likizo ya mwezi wa 12. Maanake ule ndo mwisho wa barua, na mwishoni kule sasa ndo kunakaa jina la mwandishi. Barua hiyo ameandika nani? Kwa pale chini utaandika jina lako. Hiyo ndo barua, muundo wa barua ya kirafiki. Na ukitaka uelewe zaidi sasa, ukitaka uelewe zaidi kuhusiana na hizi barua za kirafiki, nafikiri tafuta sehemu ambayo tafuta barua yoyote ya kirafiki ilipoandikwa, kisha sasa jaribu kuangalia kwa kuzingatia huu muundo wa barua za kirafiki, kwa maana kuanzia sehemu ya kwanza, kitu cha pili, kitu cha tatu na mpaka kitu cha mwisho. Nafikiri itakuwa umeelewa vizuri kabisa kuhusiana na uandishi wa barua za kirafiki. Je, tunakuja kwenye matumizi sasa. Matumizi ya barua ya kirafiki au za kirafiki. Je, hizi barua za kirafiki huwa zinatumika kwa lengo gani au kwa matumizi yapi? Matumizi ya kwanza, kusalimiana na ndugu, kwa sababu umepotea nao muda mrefu, unaweza kuandikia barua ili kwa ajili ya kuwajulia tu hali. Lakini kitu cha pili, matumizi yake ya pili ni kuomba msaada pale labda umeishiwa, unataka pesa, utumiwe pesa, unaandika hiyo barua. Lakini nyingine ni kutoa pongezi au hongera au pole. Kwa mfano kama rafiki yako amefaulu mtihani wa darasa la 7, unampongeza, unamwandikia barua kumpongeza au unampa hongera, au kama amepata majanga, amefiwa na mpendwa wake au mtu wake wa karibu kama vile alivyo baba, mama au dada yake, unaweza ukamwandikia barua ya kirafiki na kumpa pole, kumfariji kidogo kuhusiana na ile changamoto ambayo ameipitia. Hali kadhalika ni kuomba msamaha, labda kama ulikosana na mtu, unaweza ukamwandikia barua ya kirafiki ili kuweza kumuomba msamaha. Haya ni miongoni mwa matumizi ya barua za kirafiki. Baada ya hapo sasa, zoezi kama linavyoonekana linasema kwamba andika barua kwa shangazi yako kumjulisha kuwa utakwenda kumtembelea wakati wa likizo ya mwezi Juni, mwezi wa 6. Kwa maana utaandika kwa kuzingatia ule muundo ambao umefanyaje tuliozungumza pale. Asante sana kwa kunisikiliza.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.